Wale wanatumika na matapeli wa dunia, wanatumika na makampuni ambao wanaiba resources na rasilimali za Wakongo. Wale hawawezi kupigania maslahi ya Wakongo, hawana huo uwezo. Wanatumika tu na wale watu wanapora rasilimali za Kongo, na M23 wanasaidia, sababu tangu waue prime minister wao Bwana Patrick Lumumba, mtu ambaye alitumwa na Mungu kwa ajili ya Wakongo, mpaka sasa angalia Kongo, ule ndiye alikuwa mwokozi wa Wakongo, lakini watu wa Tanzania hawawezi okoa Wakongo. Tshisekedi hawezi okoa Wakongo, wale ni baraka tu wale. Mimi siwezi ongea mengi kuhusu wale, wale ni vibaraka tu. Mtu ambaye mimi namtambua ambaye alikuwa anapigania maslahi ya Wakongolese ni kijana mmoja alikuwa anaitwa Patrick Pierre Lumumba, huyo peke yake, au Patrice Pierre Lumumba. Hao wengine wote ni vibaka tu, vibaraka, hawana lolote la maana.
Ni kwamba serikali ya Kongo inalaumu serikali ya Rwanda kwamba Rwanda ndiyo inaunga mkono waasi wa M23, na Rwanda pia inakataa, inasema kwamba wao waungi mkono M23. Waona ni gani katika serikali ya Rwanda na serikali ya Kongo wana haki ama wanasema kweli?
Sasa makosa makubwa kwanza unaposema zile ni serikali, wale si serikali wale, wale ni vibaraka wamewekwa pale na nchi za Ulaya, wamewekwa pale na tunajua hilo, tunalifahamu vizuri kabisa. Huyu wa Rwanda anasapotiwa na nchi za Ulaya, Kongoli huyu rais wa Kongo sasa hivi pia anasapotiwa na nchi za Ulaya, tunalifahamu hilo. Wacha wao viongozi ambao mimi nawaita wanasiasa kwanza, si viongozi, wala hawezi kuwa viongozi, wale ni wanasiasa, watu wenye tamaa, hawana njia njema, hawawezi kuwa wazalendo. Huwezi niambia huyu anajiita kiongozi wa Kongo ati mwanasiasa wa Kongo ati anajiita rais wa kutoka wapi yule? Wale ni vibaraka tu, na Kagame vibaraka wale. Wale hana hawezi kaa kupigania maslahi ya watu wao. Kazi ni kupeleka rasilimali za Waafrika zikienda nchi za kujenga nchi za Ulaya. Wale ni viongozi wa kutoka wapi wale? Wanafurahia nini wananchi wa Kikongo wakiuana? Wanafaidika na nini wakati rasilimali za Afrika zinapora zinapeleka sisi Waafrika tunasapoti wale viongozi watatu wale wa Sahara State, Abraham Traore, kijana wa Mali Goita na kijana wa Nigeria. Hao ndio viongozi wa Afrika tunawatambua. Hawa 51 viongozi wa Afrika hao ni vibaraka tu wale wote. Viongozi wa Afrika ni watatu. Hao wengine 51 wale ni vibaraka tu wale bana. Wewe uko dunia gani wewe? Sisi tunasema rais wa Afrika ni Abraham Traore. Ule ndiye mfalme wa Afrika bana. Hao wengine wote vibaraka tu. Ndio maana Afrika inapora na wanaangalia tu. Raia wanauana.
Ni kwamba South Africa imeambia Rwanda inaweza ikaivamia, lakini Rwanda imejibu yasema kwamba wako ready kwa vita kama South Africa itavamia Rwanda. Je, unaona kwamba South Africa inaweza vamia Rwanda?
Wanaweza. South Africa wanaweza, maanake kwanza hawana kiongozi. Ramaphosa si kiongozi. Ramaphosa ni mwanasiasa tu ule. Kagame si kiongozi, yule ni mwanasiasa. Ndio maana na yeye haja yake ni kuona damu ikimwagika tu. Yaani unachukua silaha unaua Mwafrika mwenzako kwa nini? Sisi tunang'ang'ana kuunganisha Afrika, nyinyi mnang'ang'ana kuuana tu. Yaani ndio nakwambia wale ni wanasiasa wale, si viongozi. Hebu niambie Kagame sasa amefikia hatua sasa anataka kuwa ndugu yake Ramaphosa, Mwafrika mwenzake. Maana tupigane na mbeberu ambaye ametupora rasilimali zetu miaka yote, wao watakapigana nao kwa wao tu. Hiyo ndivyo ndio maana Mfaransa anasikia raha. Waafrika wenyewe kwa wenyewe wakilimana na anapiga kifua atataka kupiga South Africa. Ramaphosa anapiga kifua anataka kupiga Kagame. Ndivyo walivyo wale, nakwambia wale si viongozi. Wale ni wanasiasa. Ajabu wanataka kuona damu za Waafrika ikimwagika tu. Unafaidika na nini wewe? Kuna damu ya Afrika ikimwagika. Yaani tunaona sisi wenyewe kwa wenyewe. Mzungu anakaa na tucheka tu. Alafu unaambia Ramaphosa ni rais wa South Africa. Unaambia Kagame ni rais wa Rwanda. Wale si marais wale. Wale ni vibaraka wa Ufaransa. Wote watu wawili. Uliza swali lingine mheshimiwa. Kama una maswali ya kueleka mimi naweza ondoka bana.
Asante sana kwa wakati wako brother.
Usiulize maswali kuhusu. Acha nimalize ya mwisho. Mheshimiwa, acha nikupe siri. Ukiona sisi vijana wa kutoka nchi ya Kenya tunaweka picha ya Abraham Traore katika vifua vyetu, tunaelewa kinachoendelea. Tunaelewana. Hawa jamaa wameunda passport moja nchi tatu. Wameunda umoja wa dhabiti. Kwame Nkrumah, Patrick Pierre Lumumba, John Pombe Magufuli, Dedan Kimathi wa Kenya. Unaelewa bwana? Samora Machel Bashar. Hao ndio watu walikuwa wanataka umoja wa Kiafrika. Lakini sasa wametoka viongozi ambao tunasupport Afrika mzima. Wanasema umoja wa Kiafrika, wameunda passport moja, wameunda jeshi moja, hawapigani wale, na wametukaribisha wananchi wote wa Kiafrika tuende tukawatembelee. Na sisi tunasema tuna declare Afrika nzima, rais wetu ni kijana ambaye tunamuita Abraham Traore. Huyo ndio rais mimi namtambua. Wewe nimepiga picha.